Na kule, umeiliwa, umeishia, umeambulia vitu visivyofaa, umeambulia mafuta, umeambulia maji, umeambulia vitu ambavyo havitakusaidia. Umesikiliza lakini hujapata chochote. Nataka nikwambie hivi, Boanerge TV Tanzania itakuletea mafundisho mazuri yatakayokutoa mahali ulipo kwenda mahali pengine, yatakayokusaidia, yatakayokuponya, yatakayokuletea uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayenitazama saa hii, niombe niseme machache kwamba kazi hii ya Mungu tumeianza katika mazingira magumu, lakini tumemwona Mungu akitusaidia kwa wakati huu, na kweli Mungu amekuwa mwema kwa sababu tunamwamini Mungu aliye hai, na Mungu wetu amesema sitawapungukia wala sitawaacha, na kweli tunamshukuru Mungu. Katika wakati huu tumefanya hatua nyingi ambazo tumeziona mahali hapa, na tumeanza katika mazingira haya. Tumepata eneo kwa ajili ya, tumepewa tu na ndugu ambaye amebarikiwa na huduma zetu, akaona ngoja ni wapatie eneo, lakini bado halijawa rasmi. Amesema tuanze kwa muda, lakini halijawa rasmi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kweli Mungu ameweka mzigo ndani mwangu mkubwa sana wa Injili, na nitakufikia katika mazingira yoyote yale kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sina maelezo mengine, hakuna mafuta, hakuna maji, hakuna vitambaa. Nitakuhubiri neno la Kristo. Kristo mzima mzima ingie ndani mwako ili akusaidie. Najua wengine wanamhubiri Kristo kwa tamaa zao, wanamhubiri Kristo kwa vitu vyao, wanamhubiri Kristo kwa faida zao, wanamhubiri Kristo wapate heshima, wapate kuona, wapate mafanikio. Nataka nikwambie hivi, saa ya mwisho ni saa hii ambayo Bwana anakujia ili upate kuhubiriwa Kristo anayeleta uzima kamili kwenye maisha yako, analeta amani kwenye moyo wako, analeta amani kwenye maisha yako, analeta furaha katika mambo yako yote, na utamuona. Kwa tumekuwa tunaenda hivyo, tumeanza, tumeweza kufanikiwa, tumeweza kujenga hema, kama unavyoliona. Hii ni hema. Tumeweka mabati kwa ajili ya kuanzia hii kazi ya Mungu. Tumeweka mabati na hili ndio eneo la kanisa kama unavyoliona. Hiyo ni madhabahu. Alafu tumeweka nguzo, tumefanikiwa kuweka na viti vichache. Tumeweka mabati kama unavyoyaona, na kama unavyoona hao ni baadhi ya wapendwa ambao tupo nao hapa kanisani. Unaona tumeezeka kwa juu kama unavyoona mabati. Tumeweka, sio sehemu kubwa sana, lakini ni tumeanzia hivyo, na kweli Mungu amekuwa mwema, tunamuona na tunamshukuru kwa sababu amesema hata tupungukia. Kwa hiyo naona hao ni baadhi ya wapendwa watumishi wa Mungu hapa kanisani, na hayo kwa nyuma yao ni mabati, tumezungushia mabati, ni hema, na tumeanza hivyo, lakini malengo yetu ni kuweza kuwa na kanisa kubwa sana ambalo litainua watu, litahubiri watu, litakusanya watu maelfu na maelfu kwa ajili ya kulipokea neno hili. Litakusanya mamia na maelfu na maelfu na maelfu ya wateule ambao watasimama kwa ajili hii ya kazi. Kwa hiyo nikuombe mtumishi wa Mungu, kwa sababu hiyo hili eneo ni kama nilivyosema, na tunatamani kwenda mbali zaidi. Mahali hapa tunavyo visipika vichache ambavyo tumekuwa tumevianzia, na visipika hivi viwili ambavyo unaviona hapo kwenye TV yako. Tumeanza, tumeweka vitambaa, tumepamba ili kwa ajili ya kazi ya Mungu, Kristo aonekane yupo katika mazingira hata haya. Kama unavyoona mazingira yetu ndio hayo. Sasa niseme mtumishi wa Mungu kwamba tunahitaji kuhubiri injili sana ifike mbali, na tunayo maono makubwa sana ya kukufikia. Ndio maana tumetengeneza hii Boanerge TV Tanzania ili tuweze kufikia. Yamkini teule unaweza kuguswa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikuombe mtu wa Mungu kwamba unasikia kwamba nahitaji kufanya kazi ya Mungu, nimtolee Mungu. Mazingira yetu sio mazuri sana, ndio hivyo tuna changamoto ya vyombo, tuna changamoto ya eneo. Tumekuwa na mikutano mingi tumefanya tokea tumefika hapa. Tulianza kanisa likiwa dogo, lakini tunamshukuru Mungu anaokoa watu kwa ajili ya hivyo vyombo vichache. Tunahitaji vyombo vikubwa kwa ajili ya injili.
Mungu amenipa maono makubwa ya kufika kama alivyosema kwenye Biblia kwamba mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu, katika Samaria, katika Uyahudi hata mwisho wa nchi. Kweli nimepewa huo mzigo na ninamuona Mungu sana katika huduma hii akitenda vitu vya ajabu sana. Kwa hiyo natamani kufika mbali, natamani kufika kwenye vijiji vyote, natamani nifike kwenye vitongoji, nifike kwenye wilaya, nifike kwenye mikoa, nifike mataifa, nihubiri injili ya kweli ya Kristo ili Kristo azidi kusimama, asiyegoshiwa wala asiyechanganywa na chochote, atende miujiza yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu unayesikiliza, unayetazama katika hii channel yetu, ninaomba sana, unasikia kuguswa, unasikia kubarikiwa, niombe, karibu tumtumikie Mungu pamoja. Tumtumikie Mungu pamoja. Tunahitaji vyombo vya injili, tunahitaji eneo kwa ajili ya kazi ya Mungu kubwa, tuna malengo makubwa, tunahitaji kujenga kanisa kubwa kwa ajili ya kuleta watu wengi, na Mungu amekuwa akileta watu wengi mpaka sasa. Nimekuwa naona watu wengine wanatoka nje ya nchi wanakuja, wengine wanatoka maeneo mbalimbali ya mikoa mbalimbali wanakuja. Hivyo tunamshukuru Mungu kwamba ninaamini kwamba hii madhabahu itakayojengwa hapa itakuwa ni madhabahu ambayo itakusanya wengi na itabariki wengi, na hata wewe pia itakubariki sana. Unasikia kuguswa, karibu sana mtumishi wa Mungu. Toa chochote ambacho utabarikiwa, ungana nasi katika kazi ya Mungu. Mungu atakubariki na Mungu atakuinua. Niombe kusema hayo machache katika eneo hili. Mungu akubariki sana. Na niombe sasa niseme haya kwamba naitwa Mchungaji Zakayo kama nilivyosema, niko katika manispaa ya Kahama, na namba zangu za simu kwa wewe ambaye utapendezwa kuwasiliana na mimi na kunifuatilia na kujua yote yanayoendelea mahali hapa. Kwanza fuatilia hiyo Boanerge TV Tanzania, utakuta vitu vingi na Mungu atakuinua. Ndio tumeanza. Lakini pia kama unataka kuwasiliana na sisi, utaenda kwenye mtandao wako, utaandika Zakayo Jason Ministries .blogspot.com. Utaandika Zakayo Jason Ministries .blogspot.com. Kule utakuta kuna mafundisho tumerusha machache, na tunaendelea kufanya hivyo kwa sababu kuna maono makubwa sana tunaenda kuyafikia. Lakini pia ukitaka kuwasiliana kwa email, tumia email yangu zjason89@gmail.com. Nitarudia, z kwa herufi ndogo Jason ukiunganisha pale 89@gmail.com. Hapo tutawasiliana kwa njia hiyo ya email. Lakini pia kuna namba za simu kwa wewe ambaye unataka kuwasiliana kwa namba za simu, unaweza ukaandika 0763 70 81 56. Hiyo ni line ya Vodacom. Nitarudia 0763 70 81 56. Na kama utawasiliana kwa line ya Halotel utaandika 062 62 nyingine tena 11 13. Tarudia 062 62 111 03. Hiyo ndio namba yangu ya Halotel kama mtumishi wangu mahali hapa. Lakini tunao watumishi hapa, tunao wazee wa kanisa, tunao mashemasi, tunao, tumeanza, tunamshukuru Mungu, tunazo idara zetu kwa kanisa la EAGT, tunazo idara zinaendelea, tunafanya kazi vizuri, tunaheshimu uongozi, tunafanikiwa vizuri na Mungu wetu ni mwema, anazidi kutuinua. Nisema hayo machache, Mungu akubariki sana. Fuatilia hii channel yetu Boanerge TV Tanzania, utakuta vitu vingi na Mungu akubariki sana. Amen. Ubarikiwe. Naomba sasa nikuombee. Niombe. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba juu ya huyu baba, ya huyu mama, ya huyu kijana, huyu mtoto ambaye amefungua simu yake, kompyuta yake, anafuatilia channel hii. Ninaachilia nguvu katika neno hili. Ninajua umenituma katika kazi moja, kuihubiri Injili, maana shughuli inanihusu, ili niitende, nimalize kazi hii. Ninaomba achilia neno hili likapate kuzaa matunda kwa huyu mama, kwa huyu baba, kila anayesikia akapate kufunguliwa kwa jina la Yesu.
Akafunguke macho yake na roho yake na mwili wake, ajue majira tulionayo sasa, aachane na injili nyingine, akupokee wewe halisi, uingie, uweke makao, uweke uzima ndani mwake. Nashukuru na bariki sasa. Anayesikiliza saa hii apokee baraka, anayetazama apokee uzima na kufunguliwa, aliyoongewa yote akayafanyia kazi na kuyatenda. Ninakushukuru, ninambariki na kumwinulia baraka zako na neema na ushindi vikawe juu yake katika jina la Yesu, amen. Mungu akubariki sana, tuonane wakati mwingine.